Kama sichoki. Mimi mwenyewe nachoka ndugu yangu, ila kuna muda uangalie, unaangalia unachoka, lakini unapata nini? Au unachoka unafanya nini?
Eh, ndio.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Mtu unachoka lakini unafanya kazi ya maana.
Ya, yani mimi hadi nakuelekeza hivi kuwa mimi nitakulipa.
Mimi ujue paka najituma, nimeona kabisa wewe keshi unayo.
Nitakulipa kama dalali nitakulipa.
Muhimu hiyo, muhimu, muhimu.
Ya. Kwa hiyo hata usiwaze. Wenzetu ba.
Kwa wewe kule ulipokuwa unakaa umesema kidogo mambo mengi, si ndio? Eh?
Na kule mambo mengi nilikuwa nahitaji sehemu fulani simple iliyopoa.
Simple, imepoa, haina mambo mengi.
Ya, nikaa yani kwa kutulia, haina mambo mengi. Isiwe na mambo mengi sana.
Sijui umenielewa? Sana.
Isiwe na mambo mengi sana kabisa.
Najua, ujue siku hizi vijana wanakuwa wanafika mbele wana collapse. Wazungu wanaita collapse, yani kuharibikiwa kutokana na nini?
Ah, okay.
Mambo mengi. Yani ukijihusisha na mambo mengi tu pale unapokaa, basi utakuwa tuna mambo mengi kichwani, utakuwa na mambo mengi hata kwenye tabia, utakuwa na mambo mengi na kuendelea, sijui umenielewa?
Eh, kweli kabisa, sahihi.
Lakini nafika hatua mtu unaseto, unatulia, upo simple, unafanya mambo yako simple simple, unashangaa vitu vinanyoka, sijui umenielewa?
Eh, sahihi kabisa.
Na mimi mpaka nilivyokuona nikasema hivi inakuwaje kijana kama huyu anataka vitu simple simple. Nikagundua siku hizi watu wengi wanataka utofauti.
Ya, kabisa, kweli kweli kabisa.
Umenielewa? Wewe kama unataka utofauti ni jambo jema, kiasi kwamba hata mtu mwingine yoyote anakuja akikuangalia tu muonekano wako na vitu unavyovitaka lazima akupe big up.
Ya, kabisa kweli.
Kwa mara ya kwanza mtu anaweza akashangaa hivi, yaani anashangaa.
Eh, mtu akaona tofauti kwa mshikaji, mbona hivi?
Yeye anafanya mambo simple, wakati ibidi atulie sehemu labda kuna swimming, unajua atulie sehemu labda unakuta kuna wengine wanataka hadi mbuga za wanyama, unajua ile unyama unyama watoto.
Unajua? Simple simple sana, afu yeye sio simple. Eh, ndio. Haya, wakae watulie, ndio, ya kabisa.
Mwingine anataka atoke eti kigorofani kama hivi awe anaangalia watu chini.
Angalia angalia chini nini. Sasa hayo mazingira hayo mimi si nishapitia. Yaani hayo tayari nishapitia. Hadi lengo hadi lengo la mimi kuja huku saa nakutafuta wewe kama dalali saa.
Shapitia eh? Mm. Mm. Mm.
Unajua nimekuta mispin mingi ina namba namba za madalali.
Mm. Mm.
Ila wewe ndo nimeona kidogo hata maandishi yako ulivyokuwa umeandika pale, umeandika kwa usmati.
Yamenyoka. Ala,
Nikasema huyu sibi ni mcheki, huyu atakuwa ni mtu smart.
wewe hujakosea. Mimi tu kwanza wananiita Jose Smart.
Ah, okay, ah.
Akili nyingi.
Nyingi sahihi kweli kabisa.
Imenielewa? Kwa hiyo hapo wewe usijali. Mimi sehemu simple nimepata na nikasema njoo uione. Ukishaiona na nafikiri hapa itakuwa lengo la. Kwa hiyo vitu itabidi paka ukavifate, si ndio?
Ah, vitu kwani vitu vitahitajika vitu vingi? Kama mazingira tu yakishakuwa vizuri tu mimi nitawapigia watu huko walipo wataniletea.
Wanaleta.
Eh, wataniletea si panaelezeka hapa.
Basi sawa, basi sawa. Uzuri sasa hata hivyo mi ujue wenye nyumba wengi ni washikaji zangu. Wenye nyumba wengi ni washikaji zangu. Ila sehemu ambayo umeitaka wewe na mpaka nimekuleta ni sehemu ambayo mimi niliachiwa.
Na ulinde.
Niliachiwa tu ambao yani mwenyewe naye mtu wa kusafiri safiri na nini kuwaka niachia, akasema bwana, hii sehemu wewe kuwa nayo kama atapatikana ndo hata ukisema kwenye masuala ya kulipa kodi wewe utamalizana na mimi.
Okay. Ah, wewe utakuwa kama ndo bosi bosi ndo kila kitu. Ah.
Hata kama na huo udalali ni sawa, umeona, kutokana na mimi kijana mwenzio na nimeangalia wito wako kwamba bwana hutaki mambo mengi.
Ni wewe. Eh. Ah, mimi sitaki mambo mengi kabisa.
Na una mwanamke
Ah, hapana kwa kweli.
safi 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 hiyo, kwa sababu hata ungesema uwe na mwanamke yule ndo angekuwa kikwazo.
Hapana. Hapana. Eh. Ah.
Kwa sababu wanawake si unajuaga wanapenda mambo mengi, atataka maua, atataka nyumba sijui ina mistimu katikati ya nyumba, atataka nini, wakati wewe umetaka nyumba fulani simple.
Eh, kweli kabisa. Simple. Simple. Na mimi ndio nataka simple kwa sababu huko nilipotoka ndio nilikuwa natumia gharama gharama hizo.
Umeona? Gharama nyingi.
Eh, kwa hiyo huko nilipokuja at least huku bei yake itakuwa ni cheap.
Chipu. Wewe unafikiri bei basi?
Mm.
Ah, so bei chipu tu. Sasa hapo cha kufanya Mimi sidhani kama kutahitajika marekebisho mengi, ila hapa mimi nafikiri hapa huku kuko vizuri, ambapo kwa hapa ni kuja tu kuweka nanilii tu zile, unazibaziba hapa unamaliza.
Mm.
Ambapo umeona hii hapa sebule, umeona huku ndo sehemu fulani unakuwa kama unapumzika hapa, ukiweka kiti chako na nini. Hii ni chumba na sebule, chumba kabisa na sebule, ambako sasa wewe utaamua sasa kama tunavuta na umeme hapa na nini. Safi kubwa kubwa kutokana hapa mpaka kule kule kote, afu ipo simple, imetulia simple. Kutokana na wewe mwanangu, unataka vitu vya utofauti na unataka kitu simple kilichonyoka safi. Yaani hapa unatulia watu wenyewe. Mimi ndio maana nikasema wewe utakuwa mwanamke una, kwa sababu mwanamke, umeona mwanamke angetaka hapa sijui kuwe na nini kuwe na nini, ila wewe mtu unataka vitu simple, unafikiri unaweza ukataka vitu vingi. Umeona, angetaka eti huku sijui kuwe na bustani gani. Ah! Lakini muone mwanangu, wewe unapenda vitu vyako viende kawaida. Umeona kitu ambacho safi, yaani kwa maisha ya sasa hivi vijana safi, lazima mtu uwe simple, huwa tofauti.
Ah, hii sasa hii simple hii simple hii.
Na si umeona simple haina mambo mengi, yaani mambo mengi hamna, mambo tu yamepungua kama hapa basi.
Kwa hiyo tulivyokuwa tunawasiliana unaniambia nyumba ipo fresh tu ambayo simple ya kuishi.
Eh, eh,
Ndio hii.
unaishi hapa vizuri. Hiki si chumba na sebule safi. Ah, we njoo.
Hebu
Wewe si umeona hapa nilipokuonyesha? Umeona hapa? Umeona? Hapa ndo kama sebuleni. Hapa. Hapa ndo kama sebuleni ambako chumbani unaingia kule. Alafu chumba kikubwa. Kwa hapa tunafanya tu marekebisho madogo. Ambapo wewe umesikia. Ukisema hiyo kodi yako unaoitanguliza, sipanazibu hapa. Na wewe si utaki mambo mengi? Yaani wewe ungetaka mambo mengi hapa ndo ungetaka labda hii nyumba tena iwekwe sijui nini, iwekwe nini, iwekwe nini, lakini wewe umetaka mambo madogo tu.
Sikiliza je, mimi sijakwambia nataka kiwanja. Sawa.
Hii si nyumba, unataka nyumba? Si nyumba hii? Au?
Kwa hiyo mimi ndo nafanania kukaa nyumba kama hii. Yaani unavyoniona mimi nafanania kukaa nyumba kama hii.
Wewe umesemaje?
Wewe ni dalali wa nyumba au viwanja?
Nyumba.
Sasa hii nyumba.
Sasa unaionaje?
Kwa hiyo hii nyumba.
Wewe unataka nyumba utaki?
Hii nyumba au kiwanja?
Ah, hapo unakuwa unaingilia watu kwenye majukumu yao bwana. Mimi sitaweza bwana mambo kama hayo. Wewe umetaka nyumba simple. Na kuleta kwenye nyumba simple unaleta mambo yako ya ajabu. Hiyo ndio miausho, heshimu kazi za watu. Umetaka nyumba simple, haina mambo mengi. Wewe umeona kuna mambo mengi sasa? Na kuleta sehemu ambayo hamna mambo mengi unaongea ongea. Nini sasa unataka? Sipendi mambo kama hayo. Toka bana, wateja wangu wengine watakuja hapo. Ah.